Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Absaid Tiba Zetu Za Aflica, leo nawaletea tiba ama limbwata. Dawa hii dawa ya limbwata, na limbwata hili sio limbwata lile ambalo la kishirikina, na wala sizungumzi mambo ya kishirikina, bali kuna wanadamu ambao wanateseka kwa wake zao, kuna wanadamu ambao wanateseka kwa ume zao, na mimi ndio lengo kuwasaidia hao, ili mwanaume aweze kutulia, ili mwanamke aweze kutulia, na si mke na mume tu, bali hata mfanyakazi. Mtu anampenda mfanyakazi wake na weledi mzuri, lakini tabia zake sio tabia nzuri, mtu aweze kutulia. Na si mfanyakazi tu basi, bali hata bosi. Kuna mabosi wengine ni wagumu kulipa mishahara, ni wagumu kuweza kukufanyia ambacho anachokiahidi, lakini wewe unamfanyia kazi zake kwa weledi mkubwa na kwa nguvu zako zote, lakini huna unachofanikiwa. Kwa hiyo dawa hii inaeleza hapa leo kwa ajili ya kuwakamata watu kama hawa ambao nazungumza hapa, au kutuliza zile ambazo tabia zao za kijinga, kuweza kuwadhibiti katika dawa hii. Hii dawa tunazungumzia hapa ni miti mitatu. Mti wa kwanza ambao tunasema ni mnamata. Mnamata ndio huu ambao tunazungumzia hapa, ingawa kila kabila wana mti wao. Nenda katika mti huu wa mnamata, kashike mnamata huu, kazungumze mazungumzo ambayo unazungumza kwa ajili ya kumdhibiti mtu au kwa ajili ya kumkamata mtu ambaye unamtaka kumshika. Ukisha kumaliza hapo, chuma yale majani yabandike katika mwili wako au nguo zako. Ukisha kuyabandika yale majani, sema kama unavyoganda wewe nataka nigande fulani, na kama unavyonanisia wewe nataka aninasie fulani, mpaka nitapokutoa mimi mwenyewe, basi na yeye ndio atoke katika himaya yangu au atoke katika maisha yangu. Lakini pasipo kukutoa au pasipo kumtoa, basi asitoke. Utatoka na majani yako hayo pale unachimba mzizi, utatoka na majani yako hayo mpaka nyumbani kwako. Utakwenda tena katika mti ambao unaitwa mrazaraza. Mrazaraza ndio huu ambao unaona hapa. Mrazaraza huu una majina mengi. Wengine wanaita mwanaharipi, wengine wanaita mfyambo, wengine wanaita mkandumbwa, wengine wanaita ndo kama hivyo msipo. Kila mmoja anaita na jina lake, lakini leo tutatumia jina la mlazalaza kwa ajili ya kuraza mahovu ya mtu au kwa ajili ya kundaza mtu tabia zake ambazo hawezi kutulia au kuinama. Pia mti huu utachimba mzizi wake. Ukishakuchimba mzizi wake utakuja nao hapa. Na pia nenda katika mlipo. Mlipo hapa nilipo mimi hauwezi kupatikana, lakini nitakuonesha kwa picha huko nilipokwenda. Kwa hiyo nitakuonesha, nikishakuonesha hiyo picha utaiangalia jinsi mlipo jinsi ulivyo. Utakuja nao mpaka nyumbani. Ukija nao mpaka nyumbani, utachukua mizizi yako hiyo ya mnamata, utasaga kutumia mate yako katika jiwe, utaweka sehemu moja. Utachukua mzizi wako huo ambao wa mlazalaza, utasaga huku unazungumza kutumia mate yako, utaweka mule. Utachukua mzizi wa mlipo, utasaga. Ukishakusaga utachukua utaweka mule. Lakini wakati unaposaga wakati unapochanganya mule utasema mate huwa hayakauki katika mdomo, mate huwa hayakauki katika mwili wa mwanadamu mpaka siku yake ya kufa. Basi nataka na mimi fulani bini fulani asikauke katika maisha yangu, wala asitoke katika maisha yangu, na wala asiache kunizungumzia mimi katika mazuri katika mdomo wake mpaka pale ndipo amua mimi mwenyewe kuwa nasema basi. Ukisha kuna ni hivyo, utachukua njiti ya kibiliti, utaiwasha njiti ya kibiliti, utasema wewe kibiliti au wewe baruti hulipua na kuwaka, basi nataka fulani moyo wake kila wakati wake kwa ajili yangu, kwa ajili ya mapenzi, uwake kwa ajili yangu, kwa ajili ya mapendo, uwake kwa ajili ya ulipuke moyo wake kwa ajili ya mambo yangu mimi mahaba ninayotaka. Utazungumza yale ambayo unayotaka. Ukimaliza hapo utaizima. Ukishakuzima utatia sikioni. Ukitia sikioni utasema wewe sikio unasikia kilichokuwa mbali na kilichokuwa karibu, nataka fulani bini fulani aweze kunisikia mimi. Ukisha kumaliza hapo utachukua tena sikio upande mwingine, utachokonyoa tena kitu kile kile, utachanganya, utasema sikio wewe na sikio wewe huwa mnasaidizana kusikia kwa mbali na kwa karibu kwa ajili ya kujua hiki kitu gani na hili jambo gani. Basi nataka na mimi fulani niwe mbali niwe karibu, anisikie mimi na anisikilize mimi yale ambayo tunayataka. Ukisha kumaliza uchafu ule, ukisha kuchanganya, utachukua majani haya ambayo unatoka kule, utasema umenifuata mpaka huko na umenifuata mpaka huko, leo ninakubandua, lakini sikutoi katika maisha yangu, bali ninakubandua kukaa katika maisha yangu. Kwa hiyo nataka ung'ang'anie kukaa katika maisha yangu. Kwa hiyo unabandua moja baada ya lingine. Ukisha kubandua moja baada ya lingine, majani haya unakusanya pamoja, unabandua. Ukisha kubandua majani haya, unayachoma moto kwa pamoja. Na kama inawezekana kila jani moja utaandika kile ambacho unachokusudia, alafu utachoma moto haya kwa pamoja au utayasaga kwa pamoja, utachanganya na ile dawa ambayo uloisaga kupitia nani, kupitia katika lile jiwe, Alafu kisha kumaliza hapo, utageuza nyayo yako ya mguu ili akipokwenda kutembea kwa mtaalamu au kwa mtu mwingine asijue kama umemfanyia nini. Utainua nyayo yako ya mguu. Ukisha kuinua nyayo yako ya mguu, utatia mate, utasugua na kile kijiti cha dawa, utazungumza yale ambayo unaozungumza kwa ajili ya kusema kama ulivyokuwa wewe nyayo unajifunika la chini na hii ya chini ukijifunika hamna mtu anayekufahamu, basi nataka na mimi asifahamu chochote, nataka na mimi asijue chochote, nataka na yeye awe chini kama ilivyokuwa nyayo inaangalia chini, basi na yeye awe chini. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, hiyo dawa utatia ndani ya bigijii. Ukishakutia ndani ya bigijii zile ambazo zenye duara ndani, hiyo utakuwa unaziweka nyingi, mmojawapo katika nani yule ambao unamhitaji kama atatumia atakula, hiyo ndio itakuwa mwisho na mwanzo wa kukutii wewe. Na vile vile wale ambao wasioweza kutumia bigijii, chukua sukari, changanya na hiyo dawa ambayo ushachanganya. Ukisha kuchanganya, koroga katika chai au katika sehemu yote ambayo unapotumia sukari, kama katika kuandia ngano, kama kufanyeje, tumia. Utakuwa yule mtu umemshika, lakini unapotumia pale nuiza vile ambavyo unavyotaka. Mtu yule utakuwa umemshika pale atapokuwa amekula. Kwa mawasiliano 0693272493 au 0775272493 au WhatsApp namba 0685272493 au tena WhatsApp namba 0758272463. Mwenye kuhitaji vipindi vyangu, uwe mganga mwenzangu, uwe mteja, nenda katika YouTube yangu channel, andika Absaid Tiba Zetu Za Aflica, subscribe, utaendelea kupata vipindi vya kila aina. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.